Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Deputy President Rigathi leo hii ameweza kuomba msamaha kutoka kwa Uhuru huku akizungumza kuhusu siri alizonazo rais mstaafu. Wakati wa kampeni, Rigathi GACHAGUA alipiga risasi kwa rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta, ambapo alimshutumu kwa kuhangaisha wanasiasa kutoka eneo la Mlima Kenya wanaoshirikiana na William Ruto. GACHAGUA zaidi alimshutumu Uhuru Kenyatta kwa kupuuza eneo la Mlima Kenya katika masuala ya maendeleo. Tofauti kati ya Rigathi na Uhuru Kenyatta vilevile zilidhihirika wakati wa siku ya kuapishwa kwake, ambapo naibu rais alishutumu utawala unaoondoka kwa kufuja hazina ya umma. Hata hivyo, mkuu wa pili amejitokeza na kufichua kuwa tofauti zake na rais huyo wa zamani si za kibinafsi. GACHAGUA amesema hivi karibuni atazuru rais huyo wa zamani na kula mbuzi pamoja kama njia ya maridhiano. Rigathi vilevile alisema kuwa alimfanyia kazi Uhuru Kenyatta kama msaidizi wake wa kibinafsi kwa miaka mingi na wana siri nyingi pamoja. Nikirejelea maneno yake, Rigathi alisema hivi: "Let me state that I still respect Uhuru Kenyatta. This is a man I worked for and I have many secrets with him that I will continue to keep until I die. I will be visiting him with a goat so that we can reconcile. The campaign drama is over." Naibu Rais alikuwa akizungumza wakati wa mahojiano ya kipekee na Inooro TV na aliahidi kufanya kazi vyema kwa ajili ya watu wa Kenya. Haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.